Nakumbuka kuna muda tulikuwa Hadhramaut kule, kuna mashule wazazi walikuwa wakilalamika sana kuhusu walimu, kwa walimu wachelewa kusomesha kwao, wasomesha mashil hal, sababu ona mabedui wale wako mbali na miji, wafundisha fundisha tu ile mashil hal. Wallahi mimi namsikia mmoja katika wale wazazi aniambia, katika wote wale walimu mwalimu mmoja tu ndio yohurumia hawa watoto, hachelewi, asomesha vizuri, watoto wampenda. Nani? Akasema hadhola ashab at-tauhid, yani akusudia salafi katika watu wa tauhid. Angalia anasema ashab at-tauhid, na wale watoto wamuita hadha min ashab at-tauhid, wao waita salafiyun ashab at-tauhid. Hakuna kilichomfanya yule mwalimu kuwa vile, hatuna shaka, isipokuwa kuwa ajua ana masuhulia mbele ya Allah, atakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Sasa la shangaza ikiwa tutakuwa tuna madaris zetu za Kiislamu kisha twapata tabu katika kuelekeza walimu wetu ambao wawasomesha watoto wetu dini, kwa watakana bwana uje mapema, muda uliowekwa ni huu, watoto watakana wasomeshe hili katika ile manhaj ambao umepewa usomeshe hapa paka hapa. Yani hili ilikuwa halina kazi kwa watu ambao wamesoma dini, hili kwa halitakani liwe na kazi kabisa. Yani iwe watu wakipeleka watoto wao katika madrasa za Kiislamu hawana wasiwasi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wao wasoma wailul mutaffifin, kwa wawapa haki zao. Wewe muona mwalimu yuko darasani ameshika simu yuachati, yuko darasani, watoto wako pale wamngoje yeye wasomeshe, yeye wacheka tu peke yake kama chizi. Watoto wamtizama huyu vipi? Kumbe achekeshwa na yale maneno yeye na mwenzake wanaozungumza pale. Akitokea mudiri ama masul yoyote wa ile madrasa, ile simu itakavyogeuzwa utashangaa tena, wajulia kweli kweli. Waqala ta'ala, ghaflatu. Wawafundisha nini wale watoto? Kabla ya kuwa dini wafundisha, wewe waonyesha nini, mfano gani wale watoto wachukue kwako, wakati wewe hujasimama kuyasimamia masuhulia yako kisawasawa? Wafundisha nini wale watoto? Tufahamuni kuna jukumu kubwa sana, haswa mimi nasisitiza hapa katika upande wa walimu, sababu ni jambo lina matatizo sana. Una masuhulia mwalimu makubwa, watoto hawakuangalii kile unachowasomesha peke yake. Kuna mambo wasoma katika maisha yako wewe unavyofanya. Kwa ikiwa mwalimu wao ni mtu ambaye hana machezo, yuaje yuwasomesha, afikishia haki yao wale watoto, na wale watoto wabeba zile tabia zako unakuwa nazo. Kwa hivyo hili jambo laingia kwa hao wote. Kweli mtu akiwa yuamini kuna siku atasimama mbele ya Allah, hawezi kupunja katika jambo lolote lile.